Poa. Sijaamka mimi.
Nataka kufunguka.
Eh.
Nataka kufunguka na nilitumia pseudo yangu inaitwa 001. Kwanza nilikuja kwa inbox yako na hiyo pseudo nikakwambia Kasolo omba msamaha au kujua ni mimi. Nikatoka nikaenda kwa mwenye ulikuwa umekosana naye nikamwambia samea Kasolo on our behalf. Leo nilikuwa kwa mwingine mwenye mlikuwa mmekosana nikamwambia achana na Kasolo. Kasolo mimi sijawahi kutusi kwa sababu nataka clout. Nilikuwa na enjoy because it is TikTok. Na kujua wewe umetoka mbali. Tumeanza na wewe Kasolo kama unatembea mguu peku, hauna kiatu.
Ni kweli.
Tumeanza na wewe kama huna kiatu.
Ni kweli.
Kasolo, sahii Mungu amekuinua.
Ni kweli.
Tunaelewana?
Ni kweli.
Na kuomba from the last lesson, lakini wacha nikwambie saa hii saa 3 kamili nitakuwa na address Masekete na Kolo. Watu
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Not my friends. Forget about that. Wewe, kuna tofauti ya friends and people you may know. Kuja nikuwekee braces for free. Enda fix kuma ya mama yako. Imeachana sana. Sawa? Sawa. Hata ishapita. Ishapita hiyo unasema. Sasa tuko 55. Sasa tuko 55. Tafika 60 sai. Hata 100. Na bado sita nyumba. Tunafika 100 saa hii tu. Saa hii tunafika 100. Tunafika hapa 100 saa hii. Na niko sawa. Umeona tattoo kwa mkono ndio hii. A man who can raise a half a million in a night. Yes, I raised in one night with 500 people. Wewe, ogopa mtu amewekwa frontline na ma page na tume raise 1 million already right now. 1 million. Wewe na wewe sikiza wewe mwenye unauza hapa. Wewe, I am your boss. Wake up. I am your boss. Wewe, I am your boss. Chukua hii uniwekee hapa, hii monster. Weka hapa kwa hii glass. I am your boss tonight. Oh, unataka kunitishia?
Ushamaliza?
Weka hapa. Weka. Hivyo. I am your boss. Chukua hiyo Don Julio weka hapo nyuma. Thank you. Bila mimi mtaita ni customer na baa yote kwa hiyo mti si mimi peke yangu niko hapa. Si mimi nimeweka hapa. Ni mimi nimeweka hapa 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 hapa. Guys, nanganya. Mimi ndio naweka hapa. Angalia. The whole club is empty. Like fucking empty. I'm the one keeping them here with my Don Julio monster. I'm the one who is keeping them here. Don't tell me nothing. Ile pesa ya macha ama hii ni account ya US. Uliza watu wa US pesa inatokanga saa ngapi? Uliza inatokanga lini? Pesa ya US gani? Nilishatumia Lions tatu jana iliisha. Lazima ya US. Lazima uniambie ya game. Ya game gani? Simesema nimepata 20,000. Already tuko 55,000 bill. Huyu waiter anauliza utaenda saa ngapi? Hakuna kwenda.
Niko hapa mpaka kesho. Leo ni Monday, lakini ni Saturday kwangu. Umesikia wewe? Sasa tuko Saturday. Ukijaribu kuniambia ni Monday, utaniambia kama ulinileta kwa hii club. Ukijaribu kuniambia leo ni Monday, utaniambia kama ni wewe ulinileta hapa. Wewe. Ukijaribu kuniambia leo ni Monday, leo ni Sunday kwanza, leo ni Sunday.
Monday.
Leo ni Saturday. Leo ni Sunday. Atumeniambia Monday.
Monday.
Utajilipa bili wewe. Wewe jaribu kuniambia tena ni Monday uone. Leo ni Saturday. Kwanza ni Sunday. Hakuna wewe. Wewe. Leo ni Sunday. We, enda pale uambie wakupikie mayai tatu yako na chai. Akifika anapika. Akupikie wewe breakfast. Nataka upikiwe pancake, mayai tatu na chai.
Sawa.
Sawa? On my bill. Sawa?
Poa.
Na mimi nipikiwe mayai 4.
Omelette.
Wewe kula omelette. Mimi nipikiwe mayai 4. Niletewe nikule ikiwa kavu. Sitaki chai. Chai ndio hii. DJ Maxi niletee velo 2. Yeah. Kwa alisema cheza match ndio upate pesa ya pombe. Nilipata 30K kwa match. Sasa hii bili yangu ni 55,000. Mama yake analipa ingine. Ni mama yake analipa ingine, mama ya Kolo. Ama amlete ni mdinye. Unajua kudanganya Kolo ni mbaya. Kudanganya Kolo ni mbaya. Ndio hii. Kudanganya Kolo ni mbaya. Shenzi type yeye, msenge. Toa wazazi. Akitusi mama ya Kawera alikuwa anamwambia nini?
Kijana kwa Kwa vipi?
Mambo. Ni nini wewe umekuja kwa club saa 12 ulikuwa umetumwa na nani wewe?
Ndo nafunga shift.
Ni shetani amekudanganya amekuja hapa saa 12.
Nafunga shift. Nafunga shift saa hii.
Au unafunga? Kuja basi unisalimie.
Inakuwaje?
Poa sana bro.
Kwa vipi?
Uko sawa?
Ni kuwasumbua tu.
Hi.
Maswali bosi yangu.
Uko fiti?
Salama sana.
Everything is okay?
Yeah.
Wow.
Kuwasumbua tu.
Pesa yako si ni 100. Na wewe ni 100. So nikiwekea 300 upatie ule 150 utakuwa umebaki na ngapi?
150.
Utakuwa umebaki na 300. Juu wewe tumetuma 150 sio mimi. So nikuwekee?
Eh.
Haya nikuwekee. Fine.
Haya, sawa sawa.
Ya sawa.
Baki salama.
Na usiambie girlfriend yako anipigie simu nitamdinya. Guys, asiseme kutoka usiku hujaenda home, naenda kwa msitu kwanza saa hii. Nishakuwa mnyama mwingine saa hii. Naenda vita ya Kolo. Nyinyi hamnijui nyinyi.
Nipandishe huyu. Huyu. Napandisha huyu. Huyu nani? Kanairo ndio huyu. Kanairo ndio huyu. Kwanza Kanairo amenitumia 7,000 ya kukula tu. Nikule nyama. We DJ Maxi, lete velo wewe. Kanairo amenitumia 7,000 sahi, 7,000.
Mkuu.
Mkuu nimekula, angalia bill sahi, it is running to 55,000. Woye. Ni wewe umeniweka kwa hii shida yote. Hakuna mtu mwingine ameniweka kwa hii shida, ni wewe. 55,000. Guy. Kama si Kanairo wa Chemu, mimi saizi ningekuwa na hii shida yote.
Iko sawa bro, wewe ni bro wangu.
Wewe ndio umeniamsha.
Wewe ni bro wangu.
Angalia mtu ananiuliza ati 55 na una hata kaplot. Kai. Sawa, sina hata kitu, nimekubali.
Achana na.
Sina, nimekubali sina.
Achana huko nyumbani wewe uko sawa.
Uko poa?
Hapo tu TikTok waongee vile wanataka.
Mimi niko sawa hata chini ya bridge.
Yeah. Huko home uko sawa huko.
Thank you. Lakini amenitumia Kanairo ameniambia enda club nunua JD. Lakini ubaya yangu nimezunguka club zote ndio namalizia saa hii. Bili yote ya usiku mzima ni 55,000. Oh my goodness.
Ayo mkuu.
Bro, mko na vyombo za kuosha zifike 55,000? Au mnaniandikia tu bill hapa? Mimi nitakunywa mpaka 1 million. Endelee kuamini niko na pesa. Endelee tu kuamini niko na pesa. Saa hii saa hii. Saa hii naitisha ile pombe ile iko pale. Ngoja utaona. Si naona imeandikwa 25K na naitisha tu saa hii. Na kunywa mpaka asubuhi kesho. Hakuna shida. Si bora unaona client wako hapa. We si shida yako unaona unaniona hapa. Si ndio? Yes. Si bora unaniona ndio huyu mimi. Bora sijaenda, mimi niko sawa tu hapa. Yaani club wanaamini kwamba client akiwa ako na pesa, wacha nikunywe mpaka ishe. Wacha nikunywe mpaka wachoke. Na ukumbuke M-Pesa hazifanyi from 9. Bro, M-Pesa hazifanyi. Bro, M-Pesa zinafanya by 9.
Nafanya.
Inafanya? Hebu wacha nikulipe kwanza. Please, please, please wacha nikulipe. No, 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 let me pay you. Let me pay you. Umstoke hapa, let me pay you.
Poa. Sijaamka mimi.
Nataka kufunguka.
Eh.
Nataka kufunguka na nitumie sudo yangu inaitwa 001. Kwanza nilikuja kwa inbox yako na hiyo sudo nikakwambia Kasolo omba msamaha au kujua ni mimi. Nikatoka nikaenda kwa mwenye ulikuwa umekosana naye nikamwambia samea Kasolo on our behalf. Leo nilikuwa kwa mwingine mwenye mlikuwa mmekosana nikamwambia achana na Kasolo. Kasolo, mimi sijawahi kutusi kwa sababu nataka clout. Nilikuwa na enjoy because it is TikTok. Na kujua wewe umetoka mbali. Tumeanza na wewe Kasolo kama unatembea mguu peku, hauna kiatu.
Kweli.
Tumeanza na wewe kama huna kiatu.
Ni kweli.
Kasolo, sahii Mungu amekuinua.
Ni kweli.
Tunaelewana?
Ni kweli.
Na kuomba from the last lesson, lakini wacha nikwambie saa hii saa 3 kamili nitakuwa na address Masekete na Kolo. Watu wangapi? Huyo amekuwa nyoka kwa kiatu yako. Kwanza Kasolo, shuka hapa chini nikwambie kitu. Shuka chini, toka. Masekete amekuwa akitumia Kasolo kujiupgrade. Nimeshukisha celebrity juu sitaki ajipate mahali ingine, lakini Masekete amekuwa akitumia Kasolo kutaka kumtumia kama kitega uchumi, kama mtu wa kutrend na yeye, kama mtu wa kupata pesa, kama mtoto wake mpumbavu. Mshenzi sana Masekete, mtoto mjinga kuliko mama yake, pumbavu yeye. Nataka kukanyaga leo Masekete. Kama sio Masekete, Kasolo angeifika mahali ya kuomba mtu masamaha kwa magoti. Kama sio Masekete, Masekete amefanya Stephen Kasolo akaonekana takataka. I swear. Kumuita baba ati my father in music imefanya Kasolo akwe reduced to ashes. I speak the truth. Masekete ni takataka ya mwanaume. Yaani mwanaume mwenye amekuwa msenge sana. Anafanya Kasolo aingie kwa mashida. Have you ever got a problem? Ukapata rafiki yako ndiye ako nyuma yako. Mimi nilikuwa Kitengela prison. Nikaona Masekete haja kufika. Wengine walifika hawakufika. Ati anaogopa, alikuwa Mombasa. Kasolo unashikwa, unawekwa Kitengela, rafiki yako alikuwa Mlolongo, immediately anaingia ndege anaenda Mombasa.
Naenda
Na rafiki yako akili cha kwanza. Kumanina zake msenge wewe. Bena Soft unataka aje?
sawa.
Unataka aje Bena Soft? Ama sio wewe?
Ni mimi.
Yes wewe.
Ita habari yako.
Nini mbaya? Niambie nikupandishe yes.
Akaunti yangu
Oh.
akaunti yangu ilibaniwa kwa sababu nilikuwa nafundisha mtu CapCut nikiwa live jana usiku. Sasa ikabaniwa. Sina na request you.
Wewe na wewe mwangu, kitu imekoroga ni mapenzi. Watu wakitafuta pesa, wewe unatafuta mapenzi.
Yeah?
Peter, hebu ni follow. Siwezi ingia na kamera. Guys, follow me.
Watu wakitafuta pesa,
Pia nitakuwa next weekend.
Yes bro, niambie.
yes, watu wakitafuta pesa wewe unatafuta. Wewe wacha kuniambia shuka chini kwanza, nitakutafutia followers baadaye na account. Shuka chini. Kama Kasolo anashuka wewe ni nani? Kasolo nataka kukuambia kitu. Nataka kukuambia kitu one on one.
I hope so.
Na usihepe.
Kere kukuhorera.
Nataka kukuambia kitu one on one. Na usitoroke. Na usiongee, panda hapo. Kasolo, nataka kukuambia kitu na usiende. One on one. Nataka kukuambia hivi Kasolo.
Siku utaachana na marafiki wanafiki, utakuwa mbele sana. Watu wanang'ang'ana kukuweka chini ni wale wanakuita tunaelewana? Watu wanakuweka chini ni wale unasema my brother. Wewe Kasolo, Stephen Kasolo, wenye unaita my brother inaanza na Masekete. Nimekuambia na bado nakurudia tena, Stephen Kasolo, roho yako itakuweka pabaya. Thank you. Roho yako itakuweka pabaya. Stephen Kasolo, you are my friend. Mimi sitaki hata kukutana na wewe, sina haja. Lakini hiyo takataka anaitwa Masekete ako kwa inbox za watu kuwaambia vile unafaa kuwa chini. The reason why I today changed and stand with and stood with Fortune is because of friends. Na wewe Stephen Kasolo, the reason why I switched and stood with you na sijai kuacha tena is because of Masekete. Masekete anataka wewe ukufe aliye machozi ya furaha. Ambieni Masekete kama ni mwanaume ako na makende mbili anipeleke jela mimi leo. Na Masekete tusikutane, nitakupiga mangumi mingi sana. I swear before God. Kasolo, nimekuwa nikicomment kwa live ya huyo mwanamke Stella Mengele nikisema samehea samehea, na kuja kwa live yako naandika tulia bro, tulia, sema pole, sema pole. Nimekuwa kwa live yako, mimi sijaika kwa live ya mtu 60 minutes nikiandika pole, sema pole, sema pole, sema pole. Wewe usirudie hapo tena, enda mbele. Ushasamehewa, Mungu amefungua mlango. Kasolo, uko na talent. Hakuna siku, hakuna mwimbaji wa Ukamba mwenye ako na talent kuliko wewe na hao wengine kina Boniface. Enda hapo, toka kwa hii ligi yenye uko. Kina Masekete ni kina nani? Kumanina zao. Naenda kwa msitu saa hii. Masekete leo utalia. Kama hujaniletea KDF, utaniletea ABPU wa border units. Masekete nitakukanyaga leo. Ni mkamba mwingine mgani msanii akona subscribers YouTube kuliko Kasolo? Niambie ni nani mwingine mmoja? Hakuna. Masekete is running with your name because you are famous. Kumbe hujui marafiki wewe, kumbe hujaijua Kasolo, hujaijua marafiki wewe. Mimi nimekujua 2017, sasa hivi tuko 2025, miaka ngapi hiyo wewe? Achana na huyu Masekete wa kuforce talent. Wewe enda polepole bana na ufuate maisha yako. Achana na watu. Kasolo, you can do a lot without anyone. Mungu amekupa kipaji. Kasolo, ujipendi na wewe ni yatima. Wazazi hawako, marafiki hawako, ndugu hakuna. Haujipendi na wewe ni yatima tena. Haujipendi? Kasolo wewe ni yatima, unafaa ujipende. Ambia Mungu ulinichagua. Katikati ya umati nilikuwa natembea peke yangu. Mungu umenipatia baraka, naomba nitembee na wewe. Alafu wewe ni nani sasa? Saa hii umeanza kushine, unaanza kutuletea usenge. Kasolo wewe nafaa kukupiga kofi mbili uamuke penye uko wewe. Ng'ombe. Amuka. You should know that you are a shine, you are light. Wachana zile chai tulikuwa tunapiga kitambo za kisenge. I know you as a family man. That's what I know. Wewe unafaa kupigwa kofi tano uamuke penye uko wewe, Kasolo. You are shining but you making it look like Kasolo, every day hata ukitoa ngoma nafikanga YouTube. Do you know tumite mbali, tumite vasa. Unajua hiyo wimbo inasema tumetoka mbali. Sasa hivi wanataka kutuangusha because of some things. Kwani TikTok inaweza kufanya wewe, mimi naweza tukanana TikTok. Wewe Kasolo ufai kutukanana, tulia. Ufai kutukanana. Already wewe ni shining star. Hata bila kukula, kukunywa, kufanya kazi, wewe utapata pesa kwa account. So utulie sasa. Unataka nini nyingine? We know you. Already Kasolo, we know you, you are a celebrity. We know you. You don't have to thrive on anything. Stephen Kasolo, you made me cry when I went to Stella Mengele. I even wrote her a personal message. Nimwambie samehea Kasolo. Achana na Kasolo. Wewe Kasolo usirudi kutupeleka hapo ujinga. Na wewe Kasolo, kama wewe ni mwanaume kamili, inua ndeke ya mudhanga. Umesikia? Wacha kumpiga vita. Muinue pia akuwe kama wewe, because pia wewe uliinuliwa na mtu. Muinue. Sawa. Muinue. Usimkanyagie chini. Ah, mom, can you stop calling me? Muinue mbali. Leo ni leo. Kasolo, kama umenisikia panda hapo useme umesikia. Panda useme umenisikia nikuache. Kwani ni kesho sindakuacha. Ukiniambia stop I'll stop. Hivyo.
Yeah.
Kasolo,
Nimesikia.
you are my brother.
Sawa, asante.
Kama umesikia iko sawa, tumemaliza na wewe.
Okay, good day.
Good day too. Thank you. You're done. Tuko sasa kwa Masekete. Kasolo nimemaliza na story yake. Masekete, why you a hypocrite? A hypocrite? Wewe ndio una text marafiki wa Kasolo na maadui wake at the same time, kuwaambia vile yeye ni mbaya, kuwaambia vile wasimsupport, alafu una text Kasolo kumwambia vile yeye ni mzuri. Masekete, hata unadaiwa na Kasolo. Masekete, unakumbuka vizuri ukiambia a certain lady asupport Kasolo. Nikuulize Masekete, unakaa kama hiyo jina yako. Kwanza lipa Kasolo 100K then ukuje tuongeleshe. Hauna 100K. Kitu nimekunywa sai bro, tuko 55, si ndio? Tuko almost 60 ya usiku mmoja. Wewe Masekete, mtu mwenye ana nyumba, ana maisha kama mimi, ako almost 60K sai. Wewe huwezi lipa 100K ya mwaka. Kwani unafanya kazi gani? Suibe basi, ukuwe mwizi. Sikuwe mwizi. Unaonea mtoto mdogo kama huyo. Kasolo is such a young soul. Let me be honest with you guys. Kasolo is such a young soul trying to find life. Nabii gani? Hakuna nabii kama Masekete. Huyu malaya wa utawala anazungukanga hapa utawala na hapa sio Kimau.
Mnafikiri sijui kenye mnafanyanga. Hata mnaendaga na wanaume kwa klabu mkishikana shikana kina Masekete hapa tunnel. Yes. Nabii gani? Hiyo takataka inazungukanga kila mahali huku ikiombaomba. Anawaambia nini? Hakuna kitu bana. Masekete, wewe unaambia nini watu? Girlfriend yako alikuwa amekutext last year akakwambiaje? Simtulie. If you know, you know. Simtulie. Umbwa nyinyi. Masekete, mimi sikuogopi. You can never do anything to me. Never. Wacha wanapiga tot. Leo ni weekend kwangu. Leo ni weekend kwangu. Na deal na kila mtu mwenye amenikosea leo. Leo ni weekend. Hello. Leo ni weekend kwangu. Kwako inaweza kuwa sio weekend, lakini kwangu ni weekend. Na bado sijavaa purple na nawa address hivi. Leo ni Sunday kwangu. It's Monday. Wiki yangu iendi kama yenu. Yenu ni Monday. Mimi ni za Sunday. Na mwenye ananitaka aende kwa DCI aripoti na 0745786003 na anikujie Beatles Bubbles Utawala. I'm the only client available as per now, and I'm having my nice Don Julio. This is a fourth bottle Don Julio, and I'm okay with it. You can do anything you want as well. My bill is at 55,000. What can you do about it? Na nalala nyumba ya 2,000 na nakunywa pombe ya 55,000. Sawa, na hakuna kenye mnaweza fanya about it.
Mwambie akupigie.
Sawa. Yes. Sawa.
Wekeza.
Na hakuna kitu mnaweza fanya about it. You can do nothing about it. I'm enjoying my life the way I am. And I have great friends, great family, and this is the MVP. What will you do about it? Umbwa nyinyi. Mtadu. Na jioni nitakuwa candle lighting. Ngong. Hello, Ewaso nitakuwa hapo. Hello. Mutangi, do the necessary. Mimi saa hii natoka hapa nikienda ku address kwa msitu. No sleeping today. Naenda saa hii. Hakuna kulala, sijalala from yesterday mpaka saa hii mimi sijafunga macho, niko sawa. Na naenda bado Ngong. Na niko fiti. This Peter Kioi. What are you asking about me?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.